Au kunyanyaswa. Ni kudhulumiwa ni kama kunyanyaswa, si ndio? Unateswa. Unateswa. Kwa hivyo tunaangalia jinsi mwanamke anavyoteswa, anavyodhulumiwa au anavyokandamizwa au kudhalilishwa. Kudhalilishwa ni pale unawekwa chini, unaonekana una dhamani. Kwanza mwanamke anapigwa na mumewe. Sara anapigwa mara kwa mara na mumewe, hususan anapotoka ulevini. Hatimaye anaishia kuugua maradhi ya moyo kutokana na mateso haya. Ukurasa wa 10, tusomee.
Ukurasa wa 10. Dina. Hao wametoka Dina wa tatu kutoka chini.
Dina wangapi?
Hao wametoka mbali. Upo wakati hakuna aliamini wangeishi pamoja. Pamoja na ulevi wake, Yona alianza kumpiga Sara, tena kipigo cha mbwa hasa alipokuwa amelewa. Mara kadhaa alimwagiwa maji baridi kumnyeshea fahamu.
Vizuri. Mwanamke ni mtu wa kuzomewa na kutusiwa. Yona huwa mara kwa mara anamzomea na kumtusi mkewe. Kwa hivyo pia hapa inatokea wakati anafanya nini? Amelewa, si ndio? Na tumesoma hayo pia. Tumesoma kipigo. Kutusiwa ni hapo. Hebu soma. Kipigo cha mbwa anapolewa. Hatujaambiwa kutusiwa. Kutusiwa ni ukurasa. Matusi ni ukurasa upi?
Ukurasa 20.
20.
Neema wa kwanza kutoka juu. Nimeshawapoza moto. Ona sasa ulivyo. Kumbuka alivyoeleza daktari. Tatizo lako la moyo limesababishwa na vurumai kelele siku hadi siku. Wakati mwingine matusi na kusimangwa. Na maji yalipozidi unga, kisirani ikaumana na gozi. Sasa ona hali yako mama.
Vizuri, hapo alikuwa anapigwa na Yona. Mwanamke ni mtu asiyefaa kurithi mali. Jamii inashangaa ardhi na mali yake Yona itaridhishwa nani kwa kuwa hana mtoto wa kiume. Ni kutokana na hili ambapo watu wanamuhimiza mzee huyu amwoe mwanamke mwingine ndipo aweze kumzalia wanaume wa kurithi mali yake. Tulikuwa tumesoma ukurasa upi kupigwa? Ni hapo. Ukurasa wa 9. Tusomee.
Dina wa pili kutoka mwisho. Nilikuwa nimesahau.
Naam, hazikuzaa kamwe. Watu walimtia Yona maneno kuwa lazima awe na mrithi. Walimtaka aoe mtu atakayemzalia watoto wa kiume kwa kuwa, kwa maneno yao, Sara alikuwa ameshiba.
Vizuri. Mwanamke kazi zake ni za jikoni. Ingawa Sara ni mgonjwa, mumewe Yona anataka ampikie kwa kuwa majukumu ya jikoni yametengewa jinsia ya kike wala si ile ya kiume. Hata ajali kama anaugua, anachotaka ni chakula kutoka kwake. Kurasa wa kwanza tusomewe.
Alasiri, nyumbani Sara anachukua vidonge vya dawa na kuvimeza kabla ya kuketi kwenye kochi jipya. Ukuta umepambwa kwa picha chache za familia. Anaingia Yona anayeonekana mchovu na aliyekinai. Yona: Sara, Sara, bado ungali pale pale? Nyumba hii haivuki walau moshi hata kama chakula ni taabu kwako? Sara: Yona, mume wangu, moshi utavukaje? Mwenzio hapa nilipo kiti kimeudara mto siku nzima, wewe unajua ni kwa ajili ya maradhi haya, si kwa uzembe wala raha. Yona: Ndipo tufe njaa? Sara, akimtazama usoni, sivyo. Yona: Ndivyo, njaa haileti shida, Sara. Sara: Ninajua lakini mwenzio nifanye nini? Miaka yote hiyo nikiwa ningali mzima na afya yangu, mbona sikufanya ajizi? Muda wote huo nikipika, mimi nikiandaa na kukukaribisha ule. Iweje leo kazi hiyo inanishinda? Yalaumu maradhi.
Vizuri. Pia mwanamke ni mtu ambaye hafai kuwa na kiwango cha juu cha elimu. Sara anasoma hadi darasa la 7 na kuolewa. Nyakati hizo elimu ya mtoto msichana haikuwa imetiliwa maanani kama ilivyo wakati huu wa kina Neema, Azna na Salome ambapo wanasoma hadi chuo kikuu.
Kurasa 33.
33. Vizuri, tusomee.
Sara wa mwisho. Usicheze na akili zangu hivyo. Elimu ndiyo sikupata sawasawa. Siku zetu elimu ya wasichana ilibaniwa fedha. Mimi niliachia darasa la saba.
Vizuri. Mwanamke ni mtu anayefaa kushurutishwa kuolewa hata awe amekamilisha elimu au bado. Sasa Sara analazimishwa kuolewa baada ya kukamilisha darasa la 7. Naye Sara kutokana na utamaduni aliozoea tangu akiwa mdogo anamshurutisha Azna aolewe, jambo ambalo msichana huyu analipinga kwa kinywa kipana. Tusome pale kwa Azna ukurasa
33.
33. Tusomee.
Sara, kama huko ndiko kupendeza.
Sara wangapi?
Sara wa pili kutoka juu. Kama huko ndiko kupendeza, basi niletee mtu akaninunulie leso kabla sijafa. Asna: Ha, nawe mama, eti leso? Leso nitakununulia mwenyewe. Sara: Yako sitaki, ninataka ya mume wa mwanangu. Asna, anacheka. Bunju hajakununulia? Sara: Ya Bunju haitoshi na. Asna, huku akimwandalia mama uji. Si useme tu kwamba Bunju mkono birika? Sara: Hata kidogo. Asna: Ndiyo. Sara: Huelewi wewe. Kimya. Mgala muue na haki yake umpe. Asna: Haya, karibu tunywe uji. Sara: Asante mwanangu. Asna: Ulikuwa unasema eti sielewi. Sara: Ee, huelewi. Asna: Ninaelewa sana. Sara: Hata kidogo. Bunju ameshanunua leso yake nikaivaa mpaka ikazeeka. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba gari likiisha kwenda kwa gia fulani huhitaji ibadilishwe nyingine. Huwezi kurudia gia ile ile. Gari hupigwa University.
Vizuri. Haya, tuendelee. Pia mwanamke ni mtu anayekosa kazi. Licha ya Asna kusoma hadi akahitimu elimu ya chuo kikuu, bado hajapata ajira ya kudumu jijini. Anaendelea kutafuta kazi humu jijini, lakini bado nyota yake ya jaha ya kupata kazi haijasimama. Kurasa 28, soma.
Kwa mkazo, wewe sema yako ni ya kuazima lakini hiki kidevu changu cha uso sina mimi. Mshahara wako sikuombi, utakavyopangia ni hiari yako. Nimekununulia gari jipya la pesa.
Huu ni Buju na Neema ama ni tunapaswa si ni Asna? Oh, endelea, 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 endelea. Endelea. Endelea.
Shughuli utakazonipangia ni maamuzi yako. Wewe si kama wale wanawake ambao hawana kazi wala kazi. Tangu hapo nimekupa ikubali kuinua familia yako kwa huo mshahara wako. Sijateta wala kununa. Majukumu unayofaa kuyatekeleza nimejitwika mimi ili uweze kujiunga kimya. Kwa bahati nzuri wewe una kazi. Unaweza kuelewa changamoto za mshahara. Mimi ninaelewa kuwa licha ya kitita cha pesa unacholipwa mwisho wa mwezi, bado unajikuta mhitaji maana majukumu ni mengi. Kimya. Kumbuka nilikuachia mshahara huo ukamsomeshea Asna mpaka ana digrii yake ingawa bahati ya ajira haijamfungulia milango. Salome naye nimemlipia karo shule ya upili na chuoni. Kwa bahati nzuri masomo yamebahatika akapita vizuri na hiyo first class. Ameishi nasi hapa akisoma hadi pale alipobahatika kupata ufadhili wa kwenda kuendeleza masomo yake ng'ambo. Katika